Tunataka kumjua Yesu, lazima tuangalie pendo lake pale msalabani. Tunataka kujua alichotufanyia, lazima tujue alichokichukua na alichotupa pale msalabani. Ni mahali pa kubadilisha. Na mahali alipokuwa anamaliza pale, kumbuka neno la mwisho alilosema, imekwisha. Aliposema imekwisha, maana yake kile nilichotakiwa kukifanya kimekamilika. Chochote kile ambacho unahitaji msaada kutoka kwa Mungu kilikamilishwa pale msalabani. It is finished. It is finished. Wagiriki wanasema tetelestai. Maana yake ni kwamba kimekamilika, Mungu amemaliza. Tunaenda sawa sawa. Alisha samehe dhambi. Unapofanya toba unaenda kupokea msamaha. Kitu cha msingi ambacho nataka uone hapa, lazima ujifunze kuisemesha nafsi yako, kuisemesha moyo wako, ukubali ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia kiuchumi kama vile anavyokusaidia kitu kingine. Mungu anaweza akakupeleka hatua nyingine kama vile ulivyo na imani ya kwamba Mungu atakutoa hapa na atakupeleka mbinguni. Kama una imani ya kwamba anaweza akakupeleka mbinguni, kwa nini huna imani ya kwamba anaweza akakutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine ya uchumi, kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri usiopimika ndani yake? Kwa nini hutaki kuamini namna hiyo? Kwa sababu kile alichokufanyia pale msalabani kitakachokupeleka mbinguni ndicho hicho hicho alitumia msalaba kukutoa kwenye umaskini ili uwe na uhalali wa kukaa kwenye utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujifunze kusemesha moyo wako. Ukiona Mungu anaanza kukusemesha juu ya masuala ya msalaba kiuchumi, uwe na uhakika amekukumbuka kwenye eneo lako la kiuchumi, ili usije ukapata njia nyingine ambayo sio ya kwake ukafanikiwa. Kuna watu wengi sana wanafanikiwa lakini sio kwa maelekezo ya Mungu. Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Kwa hiyo usifurahie mafanikio ya mtu yeyote ukafikiri tu amefanikiwa na Bwana. Swala sio kufanikiwa, amefanikiwaje? Nani aliyempa maelekezo? Ni roho gani iko nyuma yake ambayo inamfanya afanikiwe? Na kwa sababu watu wengi sana wako tayari kutengeneza maisha yao kwenda mbinguni kwa kutazama msalaba, lakini wachache sana wanaenda msalabani kutafuta msaada watoke kwenye uchumi. Wanatafuta msaada kwenye nguvu za giza, wanatafuta msaada kwenye mkono wa kibinadamu, wanatafuta msaada kwenye msaada ambao hauwezi kuwapa kitu cha kudumu. Labda Mungu awe amekuinulia watu kama vile ambavyo Mungu aliwainulia wakina Musa, wana wa Israeli. Katika kila kipindi Mungu anaweza akakuinulia watu watakaobeba neno la Bwana, watakaobeba msaada kwa ajili yako, ili waweze kukusaidia kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Hao watu Mungu anao na waweza kuja kwako, lakini lazima ndani yako upate kujua kabisa, kama vile unavyoomba na kusema Mungu, peleka watenda kazi katika shamba lako, mavuno ni mengi. Jifunze kuomba Mungu.